Ya NBC Premier League akiwa na goli 14. George, goli 14 katika michezo iliyocheza. Nini hasa unaweza ukaelezea furaha yako ndani ya kufunga magoli 14 katika ligi kuu ya NBC ukiwa kama kinara wa magoli?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama tukiwa wazima kabisa na afya, hamna majeraha yoyote, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, mimi naweza kusema mechi bado tano, siwezi kusema niweze kulizika kwamba kwa sababu na magoli 14 ndio nimemaliza, hamna. Bado michezo mitano, tutaendelea kupambana nihakikishe timu yangu inakaa katika nafasi nzuri. Mambo ya magoli yatakuja baadaye. Baada ya mchezo wa mwisho tutajua nafikisha magoli mangapi na nini malengo ya timu yetu, kama tumeweza kutimiza au vipi. Mimi sipo katika pressure yoyote. Yaani mimi niko kwa ajili ya kuisaidia timu yangu, kwa hiyo napambana kwa ajili ya timu. Siko kwa ajili ya kupambana na mtu au kupambana na timu fulani, hamna. Sina pressure yoyote.
Kwa kweli sisi kama Geita Town Council ni utaratibu wetu wa kawaida kabisa kwa mchezo walioonyesha vijana kuwapa motisha. Unajua tunawapa motisha ili waone hawajapoteza, wazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Na kama mnavyojua malengo yetu ni kufika nafasi ya tatu, na waliokuwepo nafasi ya tatu wajiandae kwa sababu ni nafasi yetu ambayo tunaitaka sana na tutaifikia tu. Kwa hiyo tumewazima kwa muda kipindi ambacho tunaendelea kurekebisha yale makosa madogo madogo yaliyoweza kutugharimu.
Labda pengine uliahidi milioni 30 kama watashinda.
Ni kweli niliahidi milioni 30 kwa kujua kwamba hizi pointi tatu kwetu ni muhimu sana, kwa sababu tunahitaji nafasi ya tatu kwa hamu sana ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kwenda kushiriki makombe ya huko nje ya nchi. Kwa kweli nashukuru hii hela itaendelea kuwepo kwa sababu mimi nafasi ya tatu ndio azimio langu na ndio malengo yetu kwa ujumla. Kwa hiyo hela itaendelea kutunzwa mpaka pale tutakapofikisha azma tutawapatia.